Okay, watazamaji wa Foxe TV, leo kwa mara nyingine tena tupo na HakikaRuben. Nadhani kwenye runinga hapo au kwenye YouTube yako nadhani mnamuona jinsi gani anavyong'aa na waka kofia fulani hivi amazing. Au vipi? Kwa tutapiga naye story mbili tatu na story nyingi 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 sana kuhusiana na Hakika na kitu gani ambacho unataka kukijua au kitu gani what happened, kitu gani ambacho anakileta hapa mbeleni HakikaRuben. Tutapiga naye story mbili tatu. Au vipi Hakika?
Ndio kabisa.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui wewe.
Safi. Okay, HakikaRuben, labda tuanzie hapa. Tunataka ubini wako labda. HakikaRuben ni jina lili au ni imekuja tu kwenye talent ambayo unaifanya?
Hilo ndo jina langu official kabisa, liko kwa ID kabisa, ndo natumia jina hilo.
Hujawahi kuanza kubadilisha labda kwa vile ushapata jina?
Huwezi ukabadilisha jina. Ukiwa na majina mengi utachanganya watu sasa. Lakini na jina hilo hilo moja tu kutoka awali nilizaliwa nikakuta nishapewa hilo, kwa hiyo siwezi tena kubadilisha badilisha.
Lakini pia watu wakikuzoea sana huwa wanakupa ma AKA. Vipi labda ushapata AKA gani labda katika comment watu wanapokuangalia nyumbani?
Bado sijazoeana na watu bado. Na siruhusu watu kunizoea zoea. Na huwezi tu ukamkuta mtu hapo ukaanza kumpa AKA, AKA nayo unayopewa inategemeana kama umeiaccept. Mimi sijawahi kukubaliana na AKA. Wengi wananiita sijui memes iliyochangamka sijui nini na nini. Lakini hayo ni majina yao. Mimi ninalifahamu jina langu moja tu basi.
Meme zilizochangamka. Kwa sababu unawachangamsha sana.
Mimi nafanya kama hao wanakuwa wamechangamka, sina taarifa sana kwa sababu siwi nao wote. Siwi nao wote pamoja. Kwa hiyo mimi nafanya kazi huko, kama watakuwa wameenjoy basi ni wao.
Okay, labda turudi hapa. Wewe sasa hilo jina labda la memes yaliyochangamka unalipokeaje na unawaambiaje?
Jina la memes iliyochangamka. Na mimi nashangaa yani mpaka kuna muda nasema ni mimi. Yeah, like mimi okay, sawa. Lakini sina shida, wao waendelee tu kama watapenda kuniita hivyo sawa. Not bad. Yeah.
Okay, HakikaRuben, labda watazamaji wa Foxe TV labda huko nyuma walishai kukufahamu kwamba labda ni mkazi wa wapi, umetokea wapi. Wengi labda wanajua labda sio Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania kabisa, like lili kabisa. Na hata ID zangu zote ni za Tanzania. Lakini nakuwa nina ruti nyingi za huku na huku na huko na umu. Yeah, kwa hiyo kote huko nina mizunguko like huko mara uwe Iringa, mara uwe Kenya. Kwa hiyo ukiwa Kenya ni kama huko nyumbani, ukiwa huku ni kama huko nyumbani. Unajua sehemu ukikaa muda mrefu panakuwa ni kama nyumbani kabisa. Yeah, kwa hiyo hivyo. Mwenyewe kuna muda niko kama balance diet, yani sieleweki ni wapi hasa nipo.
Uko iko ni kote kote upo.
Kote
Lakini wengi wanasema wewe ni Mkenya bwana.
ni wao ndo wanasema hivyo. Lakini majibu halisi ndo hayo niliyowapatia.
Wewe ni Mtanzania wa wapi?
Nina wa Dar es Salaam hapa. Tanzania kwani imegawanyika hapa?
Sio Iringa.
Unaposema Mtanzania wa wapi kwamba kuna Tanzania mbili? Sio wa Zanzibar, ni Mtanzania huku bara.
Okay, labda tuseme ni mkoa gani?
Mkoa gani? Wa Dar es Salaam hapa hapa.
Okay, lakini unashinda sana huko Iringa.
Sio nashinda nakuwa kazini. Ukiwa kwani ukiwa una nani umekuja huku Temeke sijui huku wapi Ilala, ukaja kazini ndo unakaa huku huku? Hamna, it's just for the joke tu, unakuja like one time then you come back home. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ndo hivyo naleta shobo kwamba nakaa Iringa, hamna. Hata watu wenyewe wenye mji wao watashangaa mbona huwa hawanioni.
Okay, tumezungumza kwenye upande wa jina na upande wa nchi, uraia pia. Turudi kwenye upande wa HakikaRuben, kwenye upande kabisa wa nyumbani. Umeoa, una watoto?
Hamna. Ningekuwa nimeoa si ningekuja na familia hapa, lakini hamna. Yaani kama mnavyoniona hivi ndo niko hivi hivi. Yaani niko single like hivyo. Sijaoa kabisa bado. Najitunza bado, nina future nyingi tu, nina malengo mengi ya kufanya. Sio lazima. Hakuna sehemu pameandikwa mtu asipooa atakufa. Hamna.
Lakini unatamani.
That's why mimi sina tamaa. Unavooa uoi kwa sababu unatamani, una tamaa, hapana.
Ndoa ni kitu kingine, ndoa ni taasisi kabisa na ni jambo la kiserikali. Kwa hiyo inafaa kabisa mtu anavyoingia kwenye ndoa afikiri sana, kwa sababu ile ni jambo la kiserikali. Kuna vyeti vinagongwa pale, ni swala kabisa, wanasheria wanakuwepo pale. Kwa hiyo sio swala la kukurupukia tu unaikuta ndoa imetulia, unavamia tu na wewe unaingia hapa. Kama hujajipanga usiingie, na sio lazima kuingia kwenye ndoa, na sitaingia. Ala.
Mbona kama unatupokea hivi hakika?
Sitaingia. Kwani mnalazimisha mtu aingie kwenye ndoa?
Sio lazima, umri pia unaruhusu.
Kwani umri ukiruhusu lazima uingie kwenye ndoa?
Umri, dini pia
Dini inasema kwamba ukiwa hujaoa ndo usiende kwa kanisa au msikitini.
inapunguza ile tamaa na kutamania.
Ndio maana nimesema kama una tamaa oa. Mimi sina tamaa, siwaigi kumtamani mtu kirahisi rahisi hivi. Unaanza tu unamkuta mtu umeshamtamani. Hamna. Kwa hiyo kama mnaoa kwa sababu una tamaa, oa. Kila mtu ana utaratibu wake. Ndio maana kila mtu amepewa maisha yake. Watu wote wa Tanzania hatuishi maisha mamoja. Kila mtu na ya kwake. Ili tusigombane, kwa sababu ingekuwa saa hizi wote tunaishi maisha mamoja. Haya sasa wewe unasema tuoe, mimi huku nasema tusioe, tungegombana. That's why unaona kila mtu ako na maisha yake.
Okay, hautamani ndoa labda. Hakika. Labda unatamani mtoto.
Watoto mbona ninao? Na vitu vyote ambavyo wanandoa wanavipata mimi navipata. Ila ndoa yenyewe ndo sio yani mimi niwe mkweli, ndoa sio mpenzi kiivo sana. Ndoa sipendeleaje kabisa.
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Watoto unao na mwanamke ulikuwa naye.
Sio nilikuwa naye. Yani na watoto, yani ni kama hivyo. Vitu vyote ambavyo wanandoa wanapata mimi navipata. Lakini sio kusema eti ndo uanze kuishi na mtu sijui kama ndoa like serious kabisa unaishi naye. Hamna, sio vitu vyangu.
Una watoto wangapi sasa?
3 of them.
Watatu.
Yeah.
Na wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Wote wamepishana miaka mingapi mingapi?
Mwingine ni mdogo tu ako na miezi 5 saizi. Yeah.
Na mkubwa?
Mkubwa mwingine ako na miaka 11. Yeah.
Hongera.
Hongera kwa lipi sasa? Kwa uzinzi? Who spoke that? Hongera kwa lipi? Hayo si matokeo.
Kwa hilo ambalo umebarikiwa.
Ni matokeo. Kwani tunafanya hapo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kupata watoto? Tulikuwa tuna enjoy tu, ndo hayo ni matokeo ya ile kazi tuliyofanya. Ni juhudi za kitandani ndo zimetufikisha hapo.
Kwa hiyo unakubali kabisa ulikuwa umezini na sio hiari ya Mwenyezi Mungu.
Hapo tulizini tu, yani ile kuchangamshana tu, sio kwamba eti ndo tulikuwa tunafanya kama wanandoa, hamna. Ni mambo tu ya chap chap basi.
Lakini mambo chapu chapu, lakini watoto watatu, ingekuwa mambo chapu chapu si mtoto mmoja.
Ni wako kwa mama tofauti tofauti. Yeah.
Lakini unaishi nao sasa hivi watoto wako?
Wengine mmoja ndio naishi naye,
Mkubwa au mdogo?
huyo mdogo. Yeah, mwenye ako kwa shule. Wengine wako kwa wazazi wao. Sometimes they just come to my house enjoying, yeah, eating the national cakes like hivyo. Lakini ndio hivyo. Yaani ni familia iliyosambaratika. Mimi niko kwenye familia iliyosambaratika. Watoto huko, wake huko, mme huko. Kwa hiyo tumetawanyika sana ili kutafuta maisha.
Lakini siku moja unatamani uwalete pamoja, ukae nao, uenjoy.
Yaani nikae nao niongee nao nini?
Yaani mama na watoto pia ukawaleta pamoja.
Tufanye nini?
Muishi.
Kuishi si kila mtu anaishi, kwamba saizi hawaishi.
Wanaishi lakini hawapati malezi ya baba na mama. Ni vema wapate.
Hawajayataka. Wakiyataka mbona naenda tu nawapa hayo malezi, narudi kwenye nyumba ya kwangu. Au wao wanataka tulale pamoja, au watoto? Au wanataka nini?
Wanataka waone pamoja.
Yaani niwaone.
Waone nyie wazazi mko pamoja.
Haina shida, kuna muda wanavoletwa na wazazi wao wanatukuta tuko pamoja. Wanakuja wanataka picha ya mimi na wao na wazazi wao pamoja. Picha. Haina shida, tunakutana tu tunapiga hiyo picha basi tunawapatia. Au wanataka nini wao?
Watoto unajua wanataka vitu gani? Yaani watoto mara nyingi wanapenda kumwona baba na mama, wanafurahi, wanacheka.
Sasa unafikiri tutaenda pale yeye ameleta huyo mtoto amemleta kwangu afu mimi nitanuna?
Si anatuona pale, anakuja na huyo baba na mama yake wanakuja, anakuta pale nimefly na fly chap chapu na mama yake ana fly, basi mtoto anaona, wanarudi nyumbani kwao wanakoishi.
Okay, Hakika kitu gani labda ambacho kikakufanya labda useparate, uwe tofauti na wake zako ambao wote umewazalisha?
Hatuko tofauti. Wao wana maisha yao na mimi nina maisha yao. Sio tuko tofauti, hamna. Hatuna tofauti zozote wala hatujagombana. Wao wana maisha yao na mimi nina maisha yangu tena mengine. Au wewe ulikuwa unapendelea iweje iweje?
Mimi tena
Sijajua, maana yake nimeona umeingilia ghafla. Alafu si hatukuwa tunakufahamu kama wewe utakuwa kama mnani msemaji wa hizo ndoa zote tatu sijui nne. Ndio maana nimeuliza wewe kama wewe unapendelea iwaje, ili mimi nitakapoondoka naenda kuwashirikisha kwamba kuna mkaka mmoja huko Fox nini Foxe TV alikuwa anauliza hiki na hiki kama tunaweza tukafanya.
mimi ningependa niwaone yani wake zako wote upo nao karibu na watoto pia.
Na watoto. Yaani tuwe tuna ndoa ya watu watatu.
Watoto mimi sana sana ninachopenda watoto wako waweke karibu.
Wapo karibu, wapo karibu. Tena huyo mmoja mkubwa ana simu kabisa, tunawasiliana kila siku. Yaani ulitaka karibu, yani kama hivi yuko huyo wa 11 mdogo, mwingine huyo yuko nani mkubwa kabisa, a huge one.
Wana miaka 11 wewe.
Na ulitaka niwe yani natembea naye
Hakika umeniambia hapa mtoto mkubwa na miaka 11. Kwa hiyo kuna mwingine
huyo mkubwa kabisa.
ana miaka mingapi?
Huyo apendelei niwe nazungumza mambo yake kwenye social media. Alafu hata kwenye page yangu mbona huwa nampost mara nyingi, muda mwingi tupo naye.
Ana miaka mingapi labda?
Mingi tu. Mingi tu utasababisha nikose nani hii madanga.
Watakukadiria na umri wako.
Kwa hiyo yuko huyo mkubwa, yupo huyo wa 11 na yupo huyo mdogo. Sasa ndo niliyekueleza.
Apende umzungumzie kwenye mitandao. Yaani anakasirishwa na kitu gani kutoka kwako?
Hapendi mambo. Wenyewe wapangieni utaratibu wenu.
Lakini asili ya Tanzania wanasema ukimshindwa mtoto kumlea hata raia watakusaidia kumlea.
Sasa wataleje mtoto sio wao? Afu watamkuta wapi? Mimi na mwanangu muda wote tuko busy na maisha yetu. Afu wewe uje tu utuvamie uanze kutulea. How? How? Yaani hicho kitu hakiendi kabisa. Kinagoma kabisa.
Kitu gani labda Hakika turudi sasa kwenye kazi ambazo unazifanya. Tunaona ni mtu ambaye ukiongea tu kidogo hivi watu wana enjoy na fly. Maneno mawili matatu tu, lakini nje ya kazi ambayo unaifanya ya talent, kitu gani ambacho watu labda wakifahamu Hakika unafanya kazi gani nje ya hii?
Kitu ambacho hawafahamu kuhusu kazi nyingine nje ya sanaa. Kazi nyingine nje ya sanaa watu hawafahamu kwamba mimi nimefanya kazi nyingi. Japo kwa saizi nyingine nimepunguza. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi za house helper. Yaani mvulana wa ndani, msichana, mvulana wa kazi. Yeah, nimefanya kazi za ndani kwa muda mrefu sana.
Na hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania nimefanya muda sana kazi za ndani na nimefanya kazi ya nani ya driver ya wa kukodiwa, lakini yani maana yake nilichokuwa nafanya, kuna watu walikuwa wanaenda bar kulewa, kwa anachofanya ananikodi, mimi nakuwa pale nitamsubiria atakunywa, akishalewa nambeba namrudisha kwao basi.
Yaani Tanzania hii kuna kazi ya aina hiyo?
Sio kuna kazi nimeifanya sana, mbona nimeifanya sana, nimeacha tu hivi karibuni nilivyokuwa mtu wa hivi, kwa sababu huwezi jua mtu unayembeba wa namna gani. Lakini nimeifanya sana kazi za ndani hizo ndo nimefanya sana sana. Ni za kwenda na kurudi, lakini sio za kukaa kwa mtu. Kwa mtu nilikaa kwa kijana mmoja tu basi. Yeah.
Okay, mazingira labda ya watu ambao wanafanya kazi za house boy, house girl. Mara nyingi wanasemaga ni mazingira ambayo yanakuwa ni magumu na hatarishi sana. Kwa uzoefu wako ambao kazi umeifanya, mazingira yako vipi?
Na ni kuboresha tu. Mimi nilichokuwa nafanya, naenda asubuhi, unafanya kazi zote pale, ukishahitimisha narudi tu nyumbani.
Hakuna unyanyasaji?
Sasa ninyanyase nini? Yaani kwamba anipige mimi? Yaani anaanza tu kunipiga, ananipiga sehemu gani ya mwili?
Si bosi?
Bosi, yaani ananipiga sehemu gani ya mwili? Ananipiga mimi? Yaani ananipiga kisa nimefanya nini?
Labda hujaosha vizuri vyombo, hujatandika vizuri pale.
Sasa si inabidi nioshe vizuri vyombo. Mimi nilikuwa nafanya kazi kiukweli, yani mtu anaondoka asubuhi, asilimia kubwa wengi nilikuwa wanaondoka asubuhi, ananiachia nyumba yake, anarudi jioni iko safe, iko salama. Kwa hiyo sio mpaka tena tuanze kupigana. Hapana, nilikuwa nafanya kazi kiustadi.
Hujai labda kujisikia vibaya, labda ukatamkiwa neno ambalo likakuuzi ukasema hii kazi naachana nayo?
Hamna. Kwa sababu mimi sikai. Unajua kuna utofauti wa wavulana wa kazi wenye wanakaa kwa hiyo nyumba na wakuja na kuondoka na kuondoka. Labda tu huko kulikuwa na huyo mmoja nilifanya kazi kwake, ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Yeye alikuwa, huyo kijana alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo alikuwa ana nyumba hiyo kubwa ya kwake, lakini hakai na mtu yoyote. Kwa hiyo nimefanya hapo muda mrefu, baadaye akasema basi uwe unakaa tu hapa hapa kwa sababu kuna nyumba kubwa kuliko kulipia cost za huko. Si ukae tu hapa hapa ufanye hizo kazi. Nikaanza kukaa hapo hapo. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi zote za humo ndani. Basi lakini ndo siku moja akasema unajua kwanza na kuhifadhi hapa, sijui kimeenda kikarudi, unaishi bure, sijui kimeenda kikarudi. Nikasema we, mimi niliwahi kupanga nyumba za gharama. Ndo nikamtukana pale, nusu tulambane hadi makofi, na ningemudu yule, ningempiga hata kama ni bosi, alafu nikaondoka zangu.
Alianza kukuletea dharau kuona una kila kitu unafanya bure pa.
Alikuwa ananilipa, lakini sasa swala tu la kwamba nakaa pale kwa anaona kama anafaidika ile nyumba sijui nini na nini, wakati mimi hata sikusema nataka kuishi pale. Yeye ndo alisema basi uwe unakaa tu hapa hapa kuliko unakuja asubuhi jioni.
Alikuchoka.
Hilo hakuzungumza. Siwezi kusemea vitu ambavyo hakusema.
Sasa si ndio hivyo akufukuzaye akwambii toka hakika.
Hakusema ananifukuza, alisema tu kuna mambo fulani pale alikuwa amechelewesha mshahara like 2 months. Akasema sijui huko kwao kazini kwao sijui mshahara unasumbua nini. Nikamwambia hii ni kazi ninayoifanya hapa, naomba utoe hiyo hela, tutaanza kufikishana hapa sehemu mbaya, nianze kukukunguta humu ndani huku niko kwako. Akasema unajua kama hivyo unang'ang'ania vitu kama hivyo, lakini ukumbuke hapa unaishi, unakula bure, unaishi bure, sio kwamba unadaiwa kodi sehemu. Nikasema mimi nilikuomba nije nikae hapa, si wewe ndio ulisema nije nikae? That was so bad. Kwa hiyo ndo tukafikia level ya
Okay, hakika. Kuna mabinti wengi sana wanapitia katika situation ngumu sana, hususan kwenye kazi ambazo kama wewe umesema ulikuwa umeshazifanya na sasa hivi umeziacha. Wananyanyasika, mara wanawekewa pasi sio nini, mpaka nafika kikomo wanaua watoto wa bosi zao. Tatizo linakuwa wapi na unashauri nini?
king'ang'anizi. Kwani mtu kama hakupendi si unaelewa tu mwanzoni? Kwani unaendelea kubaki hapa?
Watoke.
Unatoka ushaona tu mimi nimefanya muda. Kwa hiyo nikishagundua tu huyu bosi ni kama hatuelewani mapema tu, ili tusifikie level ya kuchomana mioto, hamna. Kwa hiyo hiyo shida kubwa inakuwaga king'ang'anizi. Hata huko kwenye ndoa huko naona mtu anasema oh, mpaka kifo kitakapotutenganisha, mpaka anachomwa moto kifo kinamtenganisha. Ha! Mimi nikiona tu tumepishana siku mbili tatu naondoka huyo. Sina habari. Sio lazima mpaka mtu ufe ufie hapo hapo.
Uzembe unakuwa.
Yaani unakuwa umekufa kiajabu ajabu sana kwa kweli.
Okay, kwa kazi ambayo umeiacha na kazi ambayo unaifanya sasa hivi za sanaa, michongo imekuwa mingi sana hipi na pesa inakulipa sana kazi ambayo unaifanya?
Pesa ninayo hata kabla ya sanaa. Sanaa unapata hela kidogo tu za kawaida za chips mayai, chips kuku basi. Sio kwamba eti ndo naishi kwa sababu ya sanaa. Sanaa mimi nafanya kwa ajili ya watu. Watu ndo wanataka wafanye niwafanyie. Kwa hata siku akisema wao wamechoka, naacha. Kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao. Wewe ulishawahi kuona pale kwenye video zangu nimecomment ha ha ha, hii imenichekesha? Hamna. Maana yake mimi nafanya kwa ajili yao, ndio maana unakuta nikifanya wao ndo wanao comment pale. Kwa siku wakisema bwana tumeshachoka, tunaomba tumelizika tayari, tumefika hapa kileleni. Haya, basi tunaishia hapa. Sio lazima tuendelee.
Watu hakika labda watajiuliza hizi movement zote umezifanyaje kwenda nchi mbalimbali, nchi tofauti tofauti, na standard yako ya elimu ni standard gani?
Movement za kwenda nje ya nchi.
Kenya, Tanzania.
Sasa Kenya hapo ni nje ya nchi. Si nyuma tu hapo, nyuma ya mlango. Hamna, huko Kenya si tulikuwa nimeishi huko muda. Nimeishi huko muda kwa ajili ya kusoma.
Basi kwa like miaka 7 hivi. Kwa hiyo sio kwamba eti nilikuwa nimeenda kwa ajili ya show off, hamna, nimeishi tu.
Kwa ajili ya kusoma.
Nchi ambazo unaposema mtu ametembea nchi za nchi nyingi, manake alienda kula bata. Nimeenda Dubai. Mimi sijawahi kwenda nchi nyingine zozote zile.
Utamani kwenda Dubai kula bata?
Sina tamaa za namna hiyo. Kula bata na nani hao?
Na mashabiki zako labda kwa kuita bwana, hebu Hakika njoo nani hapa Dubai.
Kama wameniita sawa, si kwa ajili yao naenda. Lakini sio kwamba mimi nina shobo za kwenda Dubai. Kama nikitaka kwenda Dubai hata saa hizi naweza nikaahirisha interview hapa nikaenda Dubai na nikarudi tukaendelea na interview.
We.
Lakini sipendeleagi issue za hivyo. Na hakuna kitu mtafanya.
Okay, turudi sasa katika mitandao yako, labda kitu gani ambacho unahisi ukitoa clip yako pap umeiweka tu umepost, kuna watu ambao unahisi wanakutembelea mara kwa mara na komenti zao zinakuwa kinyume na wewe ulivyotarajia. Wewe huwa unajifikiriaje?
Utajifikirieje? Mimi nishazoea. Si hapo unaona una post comment nini clip yako, alafu mtu anaandika tunauza majiko ya gesi au sijui dawa za nguvu za kiume. Sasa unafikiria mbona haiendani na nani na kitu nilicho post? Basi unawale mtu. Unaachana nao.
Okay, nje ya matangazo ya biashara ambao wanakuja na comment pale, kwa mashabiki ambao wanakufuatilia, huwa unajisikiaje labda na comment tofauti na ambavyo
Na enjoy tu. Kwa sababu najua na wao hawana akili nzuri kama mimi nilivyo. Huwezi ukao, yani alivyo mfalme ndo na watu wake walivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu, manake wapo kama mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe kabla sijawa famous hivi ndo nilikuwa napitaga kwenye mitandao kutukana wasanii, ndo nilikuwa mishe zangu. Kwa hiyo kama kuna wasanii walikuwa wanalalamika oh natukanwa mitandaoni, mimi ndo nilikuwa napita mle.
na ulikuwa unatumia jina hilo hilo la HakikaRuben?
Msa. Sasa utatumiaje jina jingine hilo hilo?
Na msanii gani ambao ulikuwa unamtukana sana?
Kina Wema, kina nani, kina Makuki hao, kina Dulivani hao ndo nilikuwa nawatukana sana. Yani pale unapita unamlima tu, tena akilalamika tu unaongeza jingine. Yani mpaka unahakikisha siku mbili hivi amekuwa post. Kina Nasibu hao, yani unamlima kijembe pale. Mpaka unaona kweli siku mbili hivi amepoa post yani. Basi una enjoy kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, kile malipo ni hapa hapa duniani. Kosa hii.
Ushai kutukana labda Hakika ukamtukana huyo Diamond labda au Dulivani, Wema Sepetu ukawatukana na akakujibu comment yako?
Kulikuwaga kwa Zari miaka hiyo nyuma nyuma, tukana pale nalipa.
Ulimtukanaje?
I so long time, ni muda mrefu sana, hata sijui nisemaje, lakini aliwahi kureply na screenshot una save. Ah, kumbe tusi hili limeenda viral kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu unakuwa unawatukana kila siku, mwisho wa siku wanafanya nini? Ukumbuki hata uliwatukana tukana vipi. Lakini kwa kweli wanapitia wakati mgumu sana. Yeah.
Lakini sasa hivi hauwezi ukafanya hicho kitu ambacho ulikuwa unakifanya nyuma, kupita kwenye comment.
Huwezi ukafanya jambo hilo hilo muda mrefu, lazima usiwe mtu muovu kupita kiasi. Sasa Unafanya unaacha kidogo.
Kwa upande wako unahisi dhambi gani ambayo unahisi umeifanya ni dhambi kubwa sana na tofauti na dhambi zingine
Nitakayofanya au niliyoifanya,
ulishaifanya au unatarajia kufanya?
yaani nilizofanya ni nyingi, ni nyingi sana. Yaani dhambi nilizozifanya ni nyingi sana, nyingi zote hizo kiukweli ni kubwa kabisa, ni kubwa. Yaani kuna muda unajua nikikaa hivi mpaka nafikiria wamesema hiyo siku ya mwisho TV itawekwa hivi afu ionyeshe kila matendo ya mtu, afu watu watakuwa hapo hapa wanaangalia wakuhukumu. Ah, naona nitababaika sana. Yaani kuna vitu pale utaangalia, ah, huyo nilikuwa mimi kweli? Kwa basi ndio hivyo.
Dhambi gani hizo? Hukumu inapoanza kutolewa.
Kwa hukumu inavyotolewa watu wajiandae, wataona kila kitu.
Ushai kufikiria labda ukatubu sasa hizo dhambi ambazo unaona kabisa hizi ni nyingi, alafu mwisho wa siku ile hukumu ikifika mimi nitakuwa sio Hakika huyo, watu watanishangaa, hebu ngoja nitubu.
Au anatubu ila sema ndio, yani unatubu, yani hapo hapo unatubu huku unamuwaza mtu fulani atakuwa kwa nani saizi. Yani ni mchanganyiko kweli.
Unatubu ila sema ndio hivyo. Yaani kuna muda unakuja unatubu, unatubu mpaka mtu mwenyewe unayemuomba msamaha unaona sasa atakuwa amekuchoka hadi kukuchoka.
Una relax.
Na relax tu, una chill basi. Alhamdulillah, kikubwa pumzi.
Okay, turudi sasa kimtandao mtandaoni sasa hivi kidogo huko. Nadhani wewe unapitia pitia sana huko. Alafu sasa hivi unamiliki macho matatu haya. Shingapi hivi macho matatu? iPhone.
Hii kweli ni kuna mtu tu alinipa. Sijajua, nasikia sijui milioni 3, sijajua, siwezi kudanganya, I won't lie. Hata yeye mwenyewe akija kuona hii interview afu anaona nasema nilinunua, atashangaa, yani atashangaa, ataniona mimi ni bonge la chita muongo. Amna, mtu tu aliniona akanielewa, akaamua kunihamisha kutoka sehemu moja
Nani yule aliyokuelewa kaamua kukuhamisha?
Kinasa Msukuma.
Nasa Msukuma.
So kwa hiyo inategemeana, lakini kama mtu atachukua viazi kutoka Mbeya anavileta huko, inategemeana. Unaweza ukatumia fuso au ukatumia nini, hata kwa airport unaweza ukasafiri nayo. Yeah, of course like that.
Umetupiga sana hapo hakika.
Kwa mmeumia sana mi kupata simu hiyo, sio? Nimewapiga kabisa kabisa. Hamna. Ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida. Nyie ambao hamjawahi kupewa ndo mnashangaa. Nyie ndo mnashangaa kwa kweli.
Hivi unaweza ukafanya ile kutrack music Instagram ukatupia?
Kutwek ndo kufanyaje?
Yaani kuchezesha wowowo.
Kama ningekuwa nalo mimi natingisha tu. Sana yani. Hizo mishe napendelea sana.
Ha?
Sana, yani hizo mishe napendelea. Ningekuwa yani kwanza mpaka mngejisikia vibaya. Si kama hivi kina Juma Lokole wametingisha nani sio?
Ndio swali langu lilikuwa naenda huko.
Kwa nirudi kidogo afu ujiulize. Haya uliza sasa.
Okay, Juma Lokole tumeona hapo naye ametrack eh? Ametrack, wanasema kutrack eh? Amechezesha wowowo pale. Kwa upande wako wewe Juma Lokole unamwonaje?
Mwili wa kwake, maisha ya kwake, afu unasema namuonaje? Vile ndo ile ndo lifestyle anayoiwezea. We ile ukijaribu siku mbili tu huwezi, utashindwa. Kwa hiyo ile madamu anaiwezea, atupe mambo, atupe. Let's enjoy. Mimi mwenyewe hivi karibuni nitaanza hayo mambo.
Ha?
Na I hope mtashangaa, yani tena nitawakela. Yule tena alivaa taulo nyeupe nzito nzito. Mimi navaa ile kanga nyepesi kabisa.
Unaloweka na maji.
Who spoke that? Yani nitawachosha, yani nitawachosha sana. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, ya vitu kama hivyo vinakuja. Madamu tena nina simu ina rekodi vizuri, quality nzuri, kila kitu mtakuwa mnakiona vizuri. Hatuta post video ambayo haina quality nzuri. Kwa hiyo ile nini hiyo mzigo wote yani unavyorekodiwa hivi unaonekana kwa undani kabisa. You will shout hallelujah.
Wewe unahisi msichana gani au mwanamke gani ambaye mtandaoni anasumbua sana ana track anatingisha wowo? Unahisi ukifanya huo mchezo utamkalisha?
Yani ni kwamba nitakaa naye tuzungumze.
Utamkalisha yani kwenye challenge zile ambazo zinatokea kule mitandaoni. Wewe unahisi mtu gani ambaye utamkalisha?
Speaking honestly, kiukweli mimi watu wengi wa mtandaoni siwafuatiliagi sana. Yaani ukiona nimemfuatilia mtu ni nimekutana naye tu hivi ametrend basi, ila sio mfuatiliaji sana wa maisha ya watu. Sababu hao sio mfuatiliaji pia wa hizo video za watu wanao nani wanaotingisha nani makalie. Hapana. Sio mfuatiliaji. Mimi muda mwingi tu nipo kwenye page yangu, hujanikuta kwenye page yangu, niko tu WhatsApp basi. Sikai kufuatilia page za watu hata siku moja. Kila mtu ana page yake. Kaa kwenye page yako, tulia huko. Yeah.
Okay.
Kwa
Utajisikia vibaya labda baadhi ya wanaume watasema labda unadhalilisha, kwa nini mwanaume mwenzetu unafanya hicho kitu?
sasa siwashukuru wao wameshindwa, mimi nimefanya. Kwa washukuru. Sio kwamba eti nitakuwa mbona kuna hizo comment nyingi tu. Yaani ukipiga picha kuna picha tu, picha nilipiga tu ya kawaida nimekaa hivi, mtu alikotokea anasema oh, tumesha wanaume tunazidi kupungua. Mpaka unamuuliza kwani mlikuwa wangapi? Mnazidi kupungua, mlikuwa wangapi? Who spoke that? Alafu una uhakika gani kama mimi mwanaume? Nishawahi kucomment sehemu hivi. Mtu akae atulie kwenye peji yake, tulia huko.
Unakuja
Watu wana uhakika gani kama wewe ulishakuwa mwanaume?
wana uhakika gani? Nishawahi kuposti picha ya maumbile yangu yote? Ni kutafuta tu ugomvi basi.
Hapo umenipiga, yani kama sijaelewa hivi.
Sijawahi kupiga mtu hata siku moja. Mimi hata mtoto wangu mwenyewe niwahi kumpiga siku moja hivi mpaka nijisikia vibaya kweli, kwa nini nimempiga? Nikamwomba hadi msamaha. Mimi sipigagi mtu hata siku moja.
Okay, turudi hapa pia HakikaRuben. Watu labda wanapenda labda kujua kitu ambacho unatamani ukifanye. Naona una enjoy sana.
Na enjoy ni mimi ni msengenyaji kweli. Kwa huko hapa kuna vitu nilikuwa naendelea navyo vya chini chini.
Vitu gani?
Umesema hivi natamani kufanya nini?
Vitu gani? Vitu gani ambavyo ulikuwa unavisengenya?
Vya chini chini tu hapa. Kwa kweli. Never mind. Never mind kwa kweli. Umesemaje? Ulikuwa una
Vitu gani ambavyo hakika labda umevipanga na umeviplani katika kufanya kazi zako zisonge?
yaani mimi natamani kuingia kwenye uzima wa milele. Hicho ndo jambo la msingi sana. Hivi vitu vingine vya kawaida tu vinawezekana tu. Yaani vinawezekana kuwa na gari nzuri inawezekana tu, ukiwasiliana na mtu inawezekana, ila mishe kubwa iko kwenye kuingia kwenye uzima wa milele. Hapo ni mchakato mrefu, maana nasikia huko mbinguni kuko serious. Hey, utakuja kushanga.
Kwa dhambi ambazo ulikuwa nazo nyingi kweli uzima wa milele utauona ndugu yangu.
Si ndo hapo nafikiria watanifikiriaje?
Okay, hakika labda ushai kutoa kofia na wakati umetoa kofia komenti zilikuwaje?
Kwa hiyo anaoga na kofia.
Tunazungumzia kwenye life la mtandaoni hakika.
Natoa mara nyingi tu, hata kwenye clip zangu nyingine ukiangalia sina kofia, but it's lifestyle. Napenda zaidi nikivaa kofia. Hata hivyo nimeanza siku hizi sana, kwa sababu nina brand. Hicho kitu nilicho nacho nina kipara, kwa hiyo hicho kitu ni brand, sio kila mtu unaweza ukawa na kipara.
Na wakati ukitoa kofia, klipu zako ambazo umetoa kofia, mapokeo yake yanakuwaje unavyoona mwenyewe?
Sasa hilo swali inabidi waulize mashabiki, nikitoa kofia huwa wanaipokeje? Mi na posti pale, siwezi kujisemea, wao ndo waseme.
Hebu tuonyeshe kidogo.
Go nini?
Ukitoa kofia inakuwaje?
Hiyo ni swala, yani hilo huwa naonyesha tu kwenye shows huko. Kwenye show huko watu wamelipia, ndo unaonyesha kitu kama
Kwa hapa uweze
watu wanaanzaga hivyo, toa kofia, toa shati, toa suruali. Ha, mwisho wa siku unajikuta huko uchi kabisa.
tuone kitu gani ambacho mara nyingi, kwa nini unapenda kuvaa kofia na ukitoa kofia brand yako hiyo.
Hakuna kitu cha maana hapa.
Watu wangependa kuiona hapa sasa hivi brand yako katika Foxe TV.
Ni pesa yenu tu. Mnaangusha hela ndo naonyesha vitu vya ajabu hapa. Naonyesha hapa, siwezi tu kirahisi rahisi kabisa.
Kwa hiyo tukisema labda
Kwa sababu kuna mtu ana manage hicho kitu. Kwa hiyo akiona tena nimeenda sehemu nimeonyesha without any permission, inakuwa ni shida tena nyingine. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, hakika nakubali sana.
Unakubali nini? Kwani mimi nimekuuliza hapa unakubali nini? Unakubali kitu gani?
Si unalinda brand.
Brand huwezi ukailinda. Huwezi ukailinda hata siku moja. Ila unaweza tu kuijenga brand, huwezi kulinda brand. Kwani watu wamesema wanaibaga brand ya mtu? Hauibi brand.
Watu wanaiba brand bwana.
Nipe niongee nao kwanza.
Kama hivi uonyeshi brand.
Sionyeshi, nimesema sionyeshi ni mpaka kwenye events. Are you here? Upo hapa? Sionyeshi mpaka kwenye event. Watu wanalipia pale pesa zao. Alafu wananilia. Solini. Alafu wanananilia, wanaingia wanaona. Sio tu kitu cheap hivyo.
Okay, labda ushai kufuatwa kwenye comment, mtu akaja kwenye comment akacomment akaona kama hujaiona hivi, moja kwa moja akaingia inbox, inbox wenyewe wanasema, akaporomosha bonge ya page pale. Kwa upande wako wewe unaonaje na huyo mtu anakufuata mpaka inbox afu anakushushia page mzima kama barua?
Nani alinishushe?
Nasema hivi,
Ah, sawa yaani kwamba mtu amenikomentia kule afu amenifuata.
ushanielewa? Yaani amecomment kwenye page yako afu anaona kama hujaiona hivi, afu mwisho siku akaja inbox akakushushia bonge la barua.
Wengi. Wengi. Sio kwamba huwa sizioni hata comments, mi comments nasoma zote. Hasa hasa za posti za EL, yani zile zenye nimeposti muda huo huo, muda mwingi nasoma comment. Labda mtu a comment video za nyuma kabisa. Nyuma.
Nyuma kwenyewe kule ambako yani video za nyuma kabisa zile mtu akicomment
Nyuma kabisa.
nyuma za nyuma yani kabisa zile ndo siwezi kuona comment, ila hizi nyingine za hivi karibuni comments naona pale, na sio lazima nijibu, sio lazima. Kuna wengine wana comment anakuja hadi DM nako nasoma na iangalia tu basi, like I shout hallelujah, okay, not bad. Kwa sio lazima nikujibu tena. Ukiona sijakujibu ujue nimekudharau sana, nimekudharau sana sana yani.
Shabiki zako lakini
Hey, niliwahi kudharau wazazi sembuse shabiki. Who spoke that? Niliwahi kuwadharau hadi marais wa nchi hizo nyingine, sijui kina nani marais wa nchi hizo. Sembuse shabiki tu anayewakiwa na jua la kawaida ile. You don't speak, you don't speak kwa kweli.
watakukimbia Hakika.
Watoke, watoke. Mimi niliwahi kumuita mtu. Si pale ukiingia tu unakuta fulani followed you. Kuna mtu niliwahi kumpigia nikasema unifollow. Amna. Ni wao ndo wanakuaga wameshindwa kubalance shobo. Wamejaa maana yake.
Sasa hivi inakuwaje siku unakuta followers wamepungua hivi?
Sio wamepungua. Ninavyofungua siku ya kwanza account ilikuwa ina 0 followers. Ile ndo account halisi. Hao waliokuja wamejaa tu wao wenyewe. Siwezi kushangaa.